Wa masomo ya kinanda. Nataka kushare na wewe kitu kimoja kizuri sana leo. Nacho ni voicings za jazz. Nitafanya katika ufunguo F sharp ambayo ni huu hapa. Kabla sijaendelea, niombe tu kama haujasubscribe tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ya kinanda ambayo nazidi kuyatoa kila siku unapokucha kupitia ukurasa huu. Kabla sijaendelea, hebu tuangalie major scales za ufunguo huu F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Tunapozungumzia voicings za jazz zipo nyingi. Hebu tuangalie chache. Tuanze na major 7. Major 7 ni ya muhimu sana katika kuleta sauti ya jazz. Hebu fikiria unaopiga wimbo kama huu. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Hii ni kawaida tu, anatumia major chords peke yake. Hiyo hapo 4, hiyo hapo, hiyo hapo. Hebu angalia tukitumia major 7. Naona kwa mara nyingine hapa nimetumia major 7 katika kodi namba 1, huku nimeshika 1 5 1, huku nimeshika 7 1 3 na 5. Kwa nimefanyia inversion, lakini major 7 wote tunajua kwamba ni hii hapa. Hii ni major 7. Naona sauti inayotoka tofauti na hii 1 3 5 alafu 7. Naona. Kwa hiyo kutoka hapa unaweza kufanya inversion. Naona, au kapiga. Naona mimi nimeamua kupiga hii hapa. Nafikiri umenipata. Sasa mara nyingi unashauriwa kwamba kama ndo kodi ya kwanza nayo unaweza kupiga major 7 huku ukapiga bass. Naona inavyosika vizuri. Huku unashika tu moja. Naona huku unashika major 7, moja F sharp, huku major 7. Lakini pia hii inaweza kutumika kama passing chord. Kwa mfano kwa hapa nimeanza kawaida, hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa sijaona kama we. Safi. Lakini pia nilishawahi kushare kitu hiki nyuma kwamba unaweza ukaanza na 5 kwa E, yani 5 kwa 5, ukapiga E major, ukapiga naona. Kwa hiyo nikifanya kwamba nimetoka 5 kwa E major nikaja moja kwa moja hapa ni major 7. Kwa hiyo itakuja kuwa sijaona. Sasa hii ni Namba moja unaweza kupiga kokote, hata kwenye ufunguo B. Ufunguo B ni hii hapa, unaona nimefanya kwa sababu nimeshika B na B na moja, kwa hiyo imebidi nifanyie inversion. Unaona hii ndio major 7 ya ufunguo B. Kwa hiyo unaweza kupiga kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili unaweza kutumia dominant chords, dominant 7. Kwa mfano wote tunajua kwamba dominant chord ya ufunguo F sharp ni hii hapa. Hii inatoa sauti ya jazz, unaona. Kwa hiyo unaweza kupiga kanza hapa. Nimetumia kama passing chord, nimeanza kawaida first inversion, nikaja kama passing chord, nimefanyia inversion, nimeshika A sharp, C sharp, E na F sharp, ndio nikaja hapa. Nafikiri unaipata. Kwa hiyo unakaa hata tukianza na yenyewe sijaona, unaona ni tofauti kabisa ukipiga hivi, lakini hii inatoa saundi very attractive. Unaona, turudie tena kama passing chord hiyo hapo, lakini kama naanza nayo nafikiri umenipata. Na napenda sana kuitumia unapoenda namba 5, hasa unapomaliza mzunguko. Unapiga 5 alafu nataka kwenda kwenye moja, ninaipenda sana kuitumia. Kwa mfano naweza kupiga hivi: sijaona kama wewe. Wow, naona hiyo. Hebu turudie tena, nimeanza na yenyewe. Sijaona kama wewe. Naona yaani sauti nzuri kuliko ukipiga hii. Naona mwenye nguvu namna hii. Kwa mimi binafsi mara nyingi ninavyopiga namba 5 napotaka kurudi kwenda kwenye moja, napenda sana kuitumia. Kwa hiyo unaweza kaanza sasa mzunguko wako hivi kwa kutumia jazz sounds, ukapiga hivi. Hii ni F sharp dominant 7, 1 5, umenipata. Jambo lingine ambalo ukaitumia vizuri ikakuletea kitu kizuri ni kwa kutumia suspended chords. Suspended chords. Unapotumia suspended chords inaleta pia ladha ya jazz. Hebu tuangalie hii hapa. Kwa mfano unatoka moja, tuashumu kwamba umeanza na dominant au umeanza na major 7. Nianza na dominant. Hii namba 4, namba 4 hii ni suspended chord. Huku nimeshika kawaida tu 4 6 na 1. Naona B, D sharp na F sharp. Huku nimeshika B suspended 2. Angalia kwa makini, nimeshika 4 5 6 na 1. Lakini katika ufunguo B, hii namba 1, hii namba 2, hii namba 3, hii namba 4, hii namba 5. Naona? Kwa hiyo hiyo hapo. Nimefanyaje? Baada ya kutoka hapa Nikaja kupiga C sharp suspended 4. Hii nayo, hii sauti inayosikika ni sauti ya jazz. Hii suspended 4, C sharp suspended 4. Naona ingawa hapa nimetumia kama passing chord kwa sababu mara nyingi natumia kama passing chords, mara nyingi natumia kama passing chords na mara nyingi unapiga kabla ya kuelekea kodi inayohusika. Kama nipiga hii ni C sharp suspended 4, maana yake nataka niende kwenye C sharp major. Kwa hiyo naweza nikapiga hivi, angalia sasa sauti itakayosikika baada ya kusikika. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Angalia hiki hapa. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Ya kwanza. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Yani nafanya kwamba sauti yako inakuwa kweli very attractive, kwa maana kwamba naweza nikaanza. Hii ni F dominant 7, hii ni suspended chord, naenda moja, napiga kawaida, napiga C sharp suspended chord, alafu nakuja kawaida, nakuja moja. Naona baada ya kupiga hii naweza kupiga major 7, naona kama passing chord, nakuja 4 ni suspended chord, moja, napiga dominant. Very interesting. Nafikiri umenielewa vizuri. Nikutakie kila heri na naomba fanyia mazoezi. Kama kuna mahali hujaelewa naomba niulize, nipo tayari